Mwaka jana alitoa ile shida tulikuwa nayo. Unajua hawa watu wa marginalized areas hapa Tana River, huko Northeastern, sehemu hizi zote wanasumbuka sana kwa sababu hawana ID. Na unajua wale wanasiasa, na nimeshangaa hata ule mwenye alifanya kazi mbele yangu katika wizara, nilifikiria ako na akili kidogo, anaweza kutumia ile alipata kutoka wizara. Ajue ya kwamba sehemu hii imetengwa kwa miaka mingi na kuna wananchi sehemu hii walichoka na vetting. Hawa watu wamekuwa marginalized na wengi wao hawana ID, hawapati pesa ya wazee, hawapati kujiregister SHA, hawapati maendeleo ya mambo ya housing na mambo mengine mengi.
Wakenya wamepewa vipande, sasa wahalifu watakuwa wengi. Na the police records indicate, other than occasional incidences of insecurity spilling over from across the border, we record consistently in our region the lowest crime rate. IG yako hapa, mwaka nenda mwaka rudi, the lowest crime rate in the country is reported in our region. Na watu wa kutoka kwetu mara kwa mara tunapigana kwa sababu mtu mmoja juu ya nyasi, juu ya maji. Kuruhusu mtu ambaye si Mkenya kuja kukaa hapo ni
Mtu anaitwa Matiang'i ambaye nimesikia anataka urais sijui wa wapi, amesema ati hii kufunguliwa ID italeta sisi majambazi. Ati anasema sisi watu ambao tumefunguliwa ID, manake tulikuwa hatupati ID rahisi. Anasema ati sasa hiyo tutaongeza majambazi hapa Kenya na watu ambao wataenda kumpigia kura William Ruto ni majambazi. Nataka kuwauliza nyinyi watu wa Tana River, ati nyinyi majambazi? Ati hii kufungua kuondoa haya mavetting ni kitu Ruto amefanya mbaya? Si amefanya sawa? Sisi tunataka kuambia watu wa upinzani, siasa ni siasa. Ukitaka kufanya siasa, fanya siasa, lakini usiharibu mambo ya usalama wa Kenya. Sisi ambao tumekuwa tumenyimwa siku nyingi, tukianza kupata haki zetu tunataka tuheshimiwe. Pia sisi ni Wakenya. Kwa nini mtu wa Nairobi, Mombasa, Kisumu akienda kuchukua kitambulisho anachukua sawasawa? Mtu wa Tana River alikuwa anaambiwa leta mama yako, leta baba yako, leta babu yako, leta nini chairman yako ya KANU. Mwiki hao naye haya, lakini sisi hatutaki hiyo. Tuheshimiwe na tuchukuliwe kama wananchi.